Ni kipindi cha maswali na majibu. Lakini maswali na majibu yatakuwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kumekuwa na utata sana, na ndio maana tumekuwa tukirudia mara kwa mara kukifundisha. Na hata tunapofundisha tu maswali yamekuwa hayafanya nini? Yamekuwa hayaishi. Na askofu leo tena mchana kisha huduma kuu amekuwa wapi? Mwanzo hapo hapo. Lakini pia hapo nyuma tumekuwa na somo kitabu cha wapi? Cha Mwanzo hapo hapo. Lakini bado hata tunapofundisha kitabu cha Mwanzo maswali yanakuwa yakiendelea kuulizwa. Sasa na sisi hatuchoki kurudia rudia. Unaporudia rudia ndipo mtu anaelewa kwa undani zaidi, si ndivyo jamani? Unaporudia rudia ndipo unaelewa kwa undani sana. Wiki hii nikiwa niko pale ofisini, kuna mtu mmoja alinijia akiwa na maswali kutoka kitabu cha Mwanzo, na maswali aliyokuwa nayo tayari yeye alikuwa ameshaamini kulingana alichokuwa amepokea kutoka kwenye mitandao ya kijamii, alichojifunza Mwanzo sura ya ngapi? Mwanzo sura ya kwanza na kuendelea mbele mpaka sura ya pili, mahali pale kuna shida hapo kidogo. Shida yake ilikuwa iko mahali pale. Sawa jamani. Kwa hiyo eneo hilo lilikuwa linamsumbua sana. Sasa mimi leo tena nilimfundisha tukajifunza naye, lakini kwa siku ya leo tena ninahitaji turudie hapa. Tulisha kujifunza mahali hapa. Hicho ambacho nahitaji tukirudie. Kuna siku moja niliuliza swali mahali hapa, tukalijibu, lakini wengine walielewa, wengine hawakuelewa. Sasa leo tena tunarudia kitabu Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1. Inaonekana ya kwamba kitabu cha Mwanzo Adamu alioa wanawake wawili. Wanawake wangapi? Wawili. Ndivyo watu wanaamini hivyo, na ndivyo watu wanafundisha hivyo kwamba Adamu alioa wanawake wangapi? Wawili. Mwanzo 1:27. Soma mahali pale. Familia jana mahali kwenye familia tulikuwa nao, lakini pia tunarudia sasa hapa pia kwa wengi. Soma mahali pale.
Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 27 anasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Naam. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba nani? Mwanaume na nani?
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Na mwanamke. Ndio.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kuitisha ishia tu mahali pale. Sawa? Rudia tena hilo fungu.
Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Rudia hapo. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na nani?
Na mwanamke.
Na mwanamke. Kwa hiyo makini hapo. Kwa inaonekana Mungu alipoumba mwanzoni aliumba mwanaume na nani?
Na mwanamke.
Tena kwa sura yake. Sasa huyo mwanaume anaitwa Adamu. Huyo mwanamke haitwi Hawa. Ndivyo ambavyo inafundishwa hivyo, na kwenye mitandao ya kijamii imeshika kasi sana somo hili, na wengi wanaongoka na wengi wanaamini hivyo. Na hata yule aliyeniijia alikuwa ameamini hivyo, na vigezo vipo. Mwanzo 2, sio kwa makini. Kwa hiyo inaonekana huyo mwanamke anaitwa Lilith. Anaitwa nani? Lilith. Sio nani? Sio Hawa. Sio nani? Sio Hawa. Na Lilith ndiye aliyeasi. Wao wanaofundisha sasa. Hawa hakuasi. Wao wanaofundisha. Ambao wanaamini ya kwamba Adamu alikuwa na wake wangapi? Wawili.
Wa kwanza alikuwa ni nani? Lilith. Wa pili ni nani? Hawa. Wanaamini hivyo, ila mimi siamini hivyo. Sasa wanaamini hivyo kwa kusoma maandiko haya hapa. Yako maandiko ambayo yanawachanganya, huenda na wewe siku moja wakakufikia hao watu wakakupotosha. Ndio maana nimeamua niliweke sawa. Sasa wanasema hivi, pointi zao kubwa ni hizi hapa. Mwanzo 1 fungu la 27 tunaona Mungu amemfanya mwanaume na nani? Na mwanamke. Tayari kabisa wamekamilika, mwanaume na mwanamke. Na akawaambia zaeni mkafanya nini? Mkaijaze nchi. Tayari hapo imeisha kabisa yani. Baadaye huyo mwanamke Lilith akawa mjanja. Wao wanapofundisha sasa. Ndio aliyeongea na nyoka, ndio aliyefanya nini? Uasi. Huyo mwanamke. Sasa Mungu akaona sasa amtengenezee Adamu mwanamke mwingine. Akaona sasa amtengenezee mwanamke wa kufanana naye, sio huyu nani? Lilith. Sio unaelewa kauli hizo sasa. Huyu Lilith ni muasi. Alikuwa sio wa kufanana na nani? Hawaendani na nani? Na Adamu, ndio maana aliasi. Kwa hiyo kwa kuwa Adamu aliasi, mwanamke ndio aliyefanya nini? Aliyeasi, Lilith. Mungu sasa akaona amtengenezee Adamu mwanamke mwingine, sasa mwanamke ambaye ni wa kufanana naye. Mwanzo 2:21. Ndio Hawa sasa, naanzia hapo wao wanapofundisha.
Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Linasemaje? Bwana Mungu akamletea Adamu sasa, alipoona yule mwanamke mwingine ameasi, ndipo Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Ndipo akachukua ubavu wake mmoja.
akafunika nyama mahali pake.
Sasa yule wa Mwanzo 1:27, kumbukeni, hajafanya nini? Adamu hajafanya nini? Yaani nyinyi hamuoni hapa ni vitu viwili tofauti? Hamuoni hapa kuna point hapa? Maana kwa ile wa Mwanzo 1:27 hajalala Adamu, ila tu tumesema Mungu aliumba mwanaume na nani. Kwa sababu ya kupuuza, tujifunze. Lakini huyu wa pili Adamu, Hawa, yaani Adamu alilala nini sasa?
Usingizi mzito.
Usingizi. Ndipo akafanya nini sasa?
Akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale. Huyo Hawa. Lakini Lilith yeye alifanya nini tuko? Yeye aliumbwa tu wanapofundisha. Wewe.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu,
Na ule ubavu sasa aliyoutoa katika Adamu,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
Adamu akasema, sasa askofu hapo ndio point sasa hapo askofu. Hapo ndipo naposhikia sasa. Unaona sasa? Alipoletewa yule Hawa akasema, ulo ulo. Unaona kwa tunasikia sasa? Sasa huyu sio yule. Ulo ulo. Huyu sasa ndio mwenyewe. Ile mwingine yule alikuwa ni muasi. Sasa ndugu yetu mtu mmoja hivi, yaani hiyo point sasa ndio kuweza kumwambia. Unaona sasa? Kweli kabisa yule mtu mmoja nimemfuatilia kwenye TikTok. Anafundisha. Amesema kabisa sasa huyu. Unaona sasa? Hiyo neno sasa huyu maana yake linaonyesha ya kwamba alikuwepo nani? Mwingine. Kwa nini aingie hata kweli? Umeona wewe kuingia? Sasa huyu ndiye nani sasa?
Anasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa nani? Mwanamke. Huyu ametwaliwa kwa mwanaume, lakini yule wa Mwanzo 1:27 aliumbwa.
Mama Askofu, au jambo? Tuko pamoja mpaka hapo? Tunaona mambo kama hayo sasa. Kwa hiyo sasa ndio wanafundisha kwa mtindo huo kwamba kwa hiyo Adamu alikuwa na wake wangapi sasa? Wawili, Lilith na nani? Na Adamu na nani? Na Hawa. Hawa yeye hakuasi. Aliyeasi ni nani? Lilith. Ndiyo sasa Mungu akaamua sasa amtengenezee Hawa mwanamke nani Adamu mwanamke mwingine. Ambaye ndio nani sasa? Ndio Hawa. Kwa Lilith yeye alikuwa ni muasi. Hamjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Hebu niulize kidogo kwamba wangapi hata humu tu kanisani walishawahi kusikia funzo kama hilo huko kwenye mitandao? Habari ya Lilith na Hawa na Adamu. Wangapi? Kumbata humu wako tu wengi, kumbata humu mshasikia tayari. Kwa hiyo wana point wale watu. Na sio za kupuuza. Wanasoma maandiko ila tu wamechanganya. Ndio sasa tutegue mtego huo. Wanasema Mwanzo 1:27 Mungu alifanya mwanaume na mwanamke. Huyo mwanaume na mwanamke alikuwa ni Adamu na nani? Na Lilith. Lakini Lilith akaasi. Ndio Mungu akarudia kumuumbia Adamu mwanamke mwingine ambaye ni nani? Ni Hawa. Hawa yeye hakuumbwa kama nani? Lilith. Hawa yeye Adamu aliletewa nini? Usingizi. Ndipo akatoa Mungu ubavu wa Adamu akafinyanga nani sasa? Mwanamke. Adamu anakuja kuamka na mwanamke akasema sasa huyu sasa ndio oloyololo. Nafikiri kwa Kisukuma ndio inaingia vizuri zaidi. Huyu sasa ndio mwenyewe. Huyu sasa ndio kufanana na mimi, sio nani? Sio yule Lilith aliyeasi. Huyu ndiye sawa. Kwa hiyo hilo fundisho limekaa hivi. Kwa unapoona nakwambia sasa kama hiyo sasa point ni kwamba sasa kama unakataa kwamba sio wanawake wawili, mbona sasa tena tunaona Mwanzo 2 fungu la 21 Mungu tena anaumba mwanamke namna gani? Upya, wakati Mwanzo 1:27 ameshafanya tayari? Alishaumba tayari. Hauoni ya kwamba Mwanzo 1:27 tayari Mungu ameshaumba mwanamke? Na uone ya kwamba tena Mwanzo 2:21 Mungu anafanya nini tena? Anaumba mwanamke mwingine. Kwa hao ni wanawake wawili. Kwa hiyo ndio fundisho limekaa hivi. Sasa majibu ni kama ifuatavyo sasa. Majibu sasa ya Biblia ya ukweli sasa ni haya hapa. No, sasa ukuuze yameandikwa wapi haya? Wanakuambia yako mambo mengi ambayo kwenye Biblia yaliachwa hayakuwekwa wazi huko kwenye vitabu vya Biblia. Hayo yako kwenye vitabu vya wapi? Vingine ambavyo kwenye Biblia humo hayamo, maana maandishi ya Biblia ni mengi, sio yote yaliyofanya nini? Yaliyo ya tuliyoletewa, mengine yaliachwa. Ni kweli, hata mimi naamini hivi kwamba sio yote yaliyofanya nini? Yaani Biblia yote ambayo tunayo hii sio kama ndio ilikuwa iko hivi. Mengi yalifanya nini? Hebu kitabu cha Torati 29:29 inasemaje? Torati 29:29, Kumbukumbu la Torati. Pale imeandikwaje? Kumbukumbu la Torati 29:29. Imeandikwa nini hapo? Ni kweli yako mambo mengi ambayo yaliachwa, yako mengi tu.
Anasema kwamba
Naam.
mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Mambo ya asili ni ya Bwana Mungu wetu. Yaliyofunuliwa hayo ndio yetu sisi na wanani? Mtoto wetu milele. Sawa jamani? Yako mengine hayafanya nini? Hayafunuliwi. Lakini yaliyofunuliwa hayo ndio ya nani? Ndio Mungu aliona sisi yanatufaa. Yale ambayo yaliachwa Mungu aliona hayafanya nini? Hayatufai. Au yanatufaa lakini hata yakiletwa ni yale yale kama namna gani? Yanafanana fanana yale yaliyofanya nini? Yaliyoko pale. Sasa majibu ya Biblia ni haya hapa juu ya Lilith na nani na Hawa. Jibu kamili ni kwamba mwanamke anayeongewa Mwanzo 1:27 ndio huyo huyo mwanamke anayeongewa Mwanzo 2:21. Ni kitu kingapi? Ni yule yule mwanamke yule. Kwa namna gani?
Mwanzo 1:27 juu ya uumbaji wa mwanadamu. Adamu na Hawa wote wangapi? Wote wawili. Ni muktasari. Ni muktasari huo. Huo ni nini? Huo ni muktasari wa uumbaji, sio habari kamili. Ama huo ni utangulizi wa uumbaji. Ama hapo imeongewa kidogo tu bila kufafanuliwa kwamba mwanadamu aliumbwaje. Kwa mfano, twende polepole hapo. Mwanzo 1:27 inasema Mungu akaumba mwanaume na nani?
Na mwanamke.
Sasa aliwaumbaje? Aliwaumbaje? Usome hapo Mwanzo, hebu tueleze aliwaumbaje? Alitumia material gani? Tunaona hapa haifanyi nini? Lakini Mwanzo 2 ni habari kamili. Kwenye vyombo vya habari huwa kwa taarifa ya habari. Sawa? Taarifa ya habari huwa inaanza na nini? Sawa? Rais amefanya ziara mkoani Mwanza. Unakwambia hii ni taarifa ya habari kutoka radio fulani. Ifuatayo ni nini? Taarifa ya habari, sawa. Wanaanza na nini sasa? Muhtasari wa nini? Wa habari. Wanakuambia rais ametembelea ziara mkoani Mwanza. Sasa kwa makini hapo. Wanakuambia tena mvua imenyesha imesababisha uharibifu Arusha. Uharibifu gani sasa? Uharibifu gani? Ukiishia tu hapo. Haya, rais amefanya ziara Mwanza siku ngapi? Na anaanza lini? Na anatembelea kitu gani? Huo ni muhtasari wa nini? Kwa muhtasari wa habari huo unaongea kama dakika ngapi? Dakika 2 hivi. Baada ya muhtasari wa habari wanarudi tena habari kamili. Sawa? Mwanzo. Wanarudia tena nini sasa? Kuweka sasa ufafanuzi. Rais atafanya ziara mkoani Mwanza muda wa siku 3. Atatembelea kituo cha watoto yatima sehemu fulani. Atakagua jengo la mama na mtoto sehemu hospitali fulani. Siku ya pili. Siku ya tatu atatembelea daraja la Busisi. Unaona hiyo sasa? Hiyo ndio nini sasa? Hiyo ndio habari kamili. Na watakwambia muda utakaotembelea. Lakini waonyeshe kwamba rais atafanya ziara mkoani Mwanza. Muhtasari wa nini? Wa habari, hapo uelewe. Ndio hicho ambacho kuko Mwanzo 1 fungu la 27, Mungu akaumba mwanamke, mwanamume na nani?
Na mwanamke.
Huo ni muhtasari wa nini? Wa habari, sio habari kamili. Sasa hiyo Mwanzo 1, hiyo Mwanzo 2:21 ndiyo habari kwa nini sasa? Habari kamili sasa. Hiyo sio muhtasari. Habari kamili sasa inarudia ile ya Mwanzo 1:27 kwamba kumbe huyo mwanamke yeye alitolewa kwa nani? Adamu alilala, alipolala Mungu akamletea usingizi akalala, ndio Mungu akachukua ubavu, ndio akafanya nini sasa? Akamfanya kuwa nani? Mwanamke. Adamu anapozinduka kutoka usingizini akaona mwanamke, akasema sasa huyu. Sasa huyu Adamu anajibu si kwa sababu ya Lilith kwamba Lilith alikuwa ni muongo, sasa huyu ndiye mzuri. Hamaanishi hivyo. Ila Adamu anajibu kulingana kwa ukirudi pale kwa juu kidogo, hapo kwa 21, 22, ukirudi pale kwa juu nani 20, unaona, au 18, ukianza pale 18 utaona pale kwa juu. Kwa sababu Mungu alianza kumletea Adamu wa nani? Wanyama, ili aone atawahitaje, na kama yupo kufanana na nani? Na Adamu. Lakini Adamu aliwaita wanyama majina, lakini hakuona wa kufanya nini? Wa kufanana naye katika wanyama. Baada ya hapo sasa Adamu Wameumbwa wanyama wa kila aina, wanyama mbalimbali. Kila akiangalia haoni. Akaja tembo, tembo akaumbwa, haoni kufanana naye. Simba akaumbwa, haoni kufanana nao. Kunguru, ndege wa angani, haoni kufanana naye. Ndio Mungu sasa hatua ya mwisho akamletea usingizi, akachukua nini? Ubavu, akamfanya nani? Mwanamke. Ndio hao. Ndio sasa Adamu anazinduka usingizini kama mwanamke, akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Kwa hiyo ataitwa nani? Mwanamke. Huyu ndiye wa kufanana na mimi, sio tembo, sio simba. Kwa hiyo hiyo sasa huyu alikuwa anajibu kulingana na nani?
Na wanyama.
Wanyama, sio nani? Sio Lilith. Hamjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Kwa hiyo hiyo neno sasa huyu sio kwa sababu kwamba huyu ni tofauti na nani, na yule mwanamke wa kwanza, ila huyu sasa ndiye mzuri. Sio tafasiri sahihi hiyo. Hiyo tafasiri sahihi ni kwamba sasa huyu kati ya wanyama ndiye mzuri, ndiye wa kufanana na mimi. Hiyo ndio nini sasa? Hiyo ndio pia ilikuwa ndio walikuwa wanaitumia sana kuhalalisha usemi huo kwamba sasa huyu ni tofauti na nani? Yule mwanamke wa kwanza. Lakini Adamu haikuwa hivyo, ni kwa sababu Adamu kwanza alianza kuona wanyama, ndipo baadaye akasema sasa huyu ndiye anafanana na mimi kuliko nani? Kwa ilikuwa ni kujibu kwa hoja wale wanyama. Pointi ya kwanza hiyo. Na hiyo nilipomwambia yule mtu alikuwa anahoji, ndipo ikamuongoa akasema, naenda kuyafuta yote, niende kuyafuta yote. Nilikuwa nimeyadownload. Kumbe yule alikuwa ananipotosha. Nikasema amen. Sema sasa naenda kuyafuta yote. Ndio maana nilisema kwanza lazima nije kwanza kwako. Hii ni kweli unihakikishia haya mambo yakoje. Sasa naenda kuyafuta yote kwa tena hii sasa mimi nilikuwa imeniingia sasa kama sasa huyu. Unaona? Na yule mtu yule mchungaji anafundisha sasa kama sasa huyu sio yule nani? Lilith. Ila sasa huyu ndiye mwenyewe. Hiyo ndio mimi nilikuwa imeniingia sana. Nikamwambia hiyo ni moja, bado tunaendelea. Mbili. Mwanzo 1:27 ameumba mwanaume na nani? Basi. Sasa mimi hebu sasa unajua pia unapojifunza wakati mwingine unajifanya kukubaliana. Tukubaliana wote kama Adamu alikuwa na wanawake wangapi? Wangapi? Tukubaliane sasa wote kwa kauli hiyo, tusipinge. Tumekubali. Tujifanye kukubali sasa kama Adamu alikuwa na wanawake wangapi? Tuone kama inaingia. Kwa nini? Kwa sababu Mwanzo 1:27 wameumbwa mwanaume na nani? Na mwanamke kamili. Kwa nini tena Mwanzo 2:27 Mungu anarudia nani? Mwanamke mwingine kuumba? Basi tukubaliane. Tumekubali. Ilikuwa ni hivyo sasa. Sasa nikahoji sasa mimi nikamwambia kama ni hivyo sasa tukubaliane tena ya kwamba na mimi tena tukubaliane naongezea. Hata wanaume walikuwa wangapi? Walikuwa wawili pia vile vile. Tukubali sasa. Ukitaka sasa kusema kwamba Adamu alikuwa na mwanamke mwingine, lazima tena ukubaliane ya kwamba sio Adamu huyo tunayemfahamu. Labda na Adamu walikuwa wangapi pia? Kwa nini? Point yangu ni hii hapa. Sawa na James? Point yangu ni hii hapa. Haya, Mwanzo 1:27 Mungu ameumba nini? Mwanaume na nani? Sikamili kabisa tayari. Haya, tumeshamaliza hapa. Ambaye ni Lilith na nani?
Na Adamu.
Na Adamu, si ndivyo hivyo? Yaani tumegeuka upande wa pili sasa, tukubaliane sasa hiyo. Upande wa ngapi? Upande wa pili. Waliofundisha. Hatukubaliane. Haya, wamefanya mwanaume na mwanamke ambaye ni Lilith na nani?
Na Adamu.
Na Adamu. Hatumekubaliana. Tuone kama itaingia. Hapa sasa ni upande wa pili huku, sawa? Upande wa kwanza huku. Upande wa pili huku. Yaani hapo ni Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1:27.
Mwanzo 1:20 ngapi?
27.
Mungu ameumba mwanaume na nani? Ambaye mwanamke wao jina lake nani? Wanapofundisha sasa wale. Wanapofundisha wale. Ni Lilith na nani? Na Adamu. Haya, tumekubali. Haya, Tunahama Mwanzo 1, tuje Mwanzo 2. Mwanzo 2:21 tukaona sasa tena akaumba nani? Mwanamke. Nikamwambia umeruka, umeenda mbali mno kusema Mwanzo 2:21, rudi Mwanzo 2 fungu la 7. Soma mahali pale sasa. Mwanzo 2 fungu la 7.
Anasema
Uone tena hapo Mwanzo 2 fungu la 7 pia kuna mwanaume mwingine pia anaumbwa.
neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Sasa mtu gani tena sasa huyu? Mtu gani tena sasa huyu? Kwa sababu tayari mtu ameshafanya nini?
Ameshaumbwa tayari.
Maana tayari mtu alishafanya nini? Mtu tayari alishaumbwa. Kwa nini anaumbwa mtu mwingine? Hebu soma huyo mtu. So,
Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa
Hapo tumesha hapo Mwanzo 1:27, tuko Mwanzo 2 ngapi?
2:7.
2:7 sasa.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Haya, ameumba nani? Si ni mtu huyo? Si ndio? Huyo si ni mtu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa huyo mtu ni wa Mwanzo ngapi?
Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2 fungu la 7.
Kwa mavumbi ya ardhi.
Sasa huyo hivyo huyo mtu anayesema hapo, hebu endelea kumsoma. Endelea kumsoma huyo mtu.
Anasema mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Aha. Haya. Huyu wa Mwanzo 1:27 alipoumbwa aliwekwa kwenye bustani. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo sasa kubaliana ya kwamba na wanaume walikuwa wangapi pia? Wawili. Kuna mwanamume na mwanamke wa Mwanzo 1:27. Sawa? Na kuna mwanaume na mwanamke wa Mwanzo ngapi? 2 ngapi? 2:7 na 2:21. Kama ni hivyo sasa, sisemi tu kwamba alikuwa ni Lilith na Hawa. Basi weka na Adamu walikuwa wangapi pia? Walikuwa wawili pia na Adamu pia. Weka hivyo sasa. Kama utaenda hivyo, maana tena pia uweze kuniambia kwamba huyu ndiye nani? Ndiye wa Adamu, wakati wewe unang'ang'ania ya kwamba mwanaume na mwanamke ameumbwa kabisa kamalizika, Mwanzo 1:20 ngapi? 27. La, kukubaliana na hicho basi ukubali ya kwamba anayesema Mwanzo 1:20 ngapi na 7 ndio huyo huyo sasa anaongewa habari kamili namna gani alivyoumbwa. Na mimi nakubaliana hilo ndio jibu sahihi kwamba huyu wa Mwanzo 1:27 ndio huyo huyo wa Mwanzo 1, wa Mwanzo 2 ngapi? 7 na Mwanzo 2 ngapi? 21. Kwa nini sasa? Hii ni taarifa ya habari, sawa, kutoka radio fulani, sawa. Bwana Mungu akafanya, akaumba mtu mwanaume na mwanamke, akawaambia zaidi mkaongezeke. Huo ni nini? Huo ni muhtasari wa nini? Wa habari. Ehe, huyu mwanaume na mwanamke wa Mwanzo 1:27 waliumbwa kwa kutumia spare gani? Haijaeleza. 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 Majina yao ni akina nani? Mwanzo 1:20, Mwanzo 1:20 ngapi? Haijaeleza. Ila tuna mwanaume na nani? Na mwanamke. Sasa habari kamili. Uumbaji wa Mungu. Ndio sasa habari kamili inaanzia Mwanzo 2 fungu la ngapi? La 7, kwamba huyo mwanadamu aliyeumbwa, kumbe aliyeanza kuumbwa, kumbe alikuwa ni nani? Alikuwa mwanaume. Kumbe aliumbwaje? Ndio sasa habari kamili. Kule kulikuwa ni muhtasari wa habari ile Mwanzo 1:7 27. Habari kamili sasa ndio nakwambia Mungu alichukua udongo akafinyanga akamfanya nani? Huyo mtu mwanaume. Sawa? Baada akampuliza pumzi ya nini? Ya uhai wapi? Akamwambia sasa wewe nini? Akawa yuko hai.
Alafu akamweka kwenye bustani ya wapi? Ya Edeni, alime na kuitunza. Kwa hiyo mwangalizi alime chini ya himaya yake, ndio tafasiri yake. Muda huo hayupo nani? Hajaelezwa mwanamke ameumbwaje. Ndiyo sasa tena, kwa sababu mwanaume wa Mwanzo 1:27 anafafanuliwa jinsi alivyoumbwa Mwanzo 2 fungu la 7 na la 8. Hamjambo watu wa Mungu. Mwanaume, narudia tena, mwanaume wa Mwanzo 1:27 aliyeumbwa na Mungu, sasa aliumbwa umbwaje? Anafafanuliwa na kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7 na la ngapi? Na la 8. Hiyo ndio habari kamili. Huko ilikuwa mkutano wa nini? Wa habari. Habari kamili Mwanzo 2 fungu la ngapi? 7 na la 8. Mwanaume. Mwanamke wa Mwanzo 1:27 ni muktadha wa nini? Wa uumbaji, wa habari ya uumbaji. Habari kamili ni Mwanzo 2 fungu la ngapi? 21. Ni Adamu akalala, kaletewa usingizi. Ndio habari kamili sasa ya uumbaji wake wa mwanamke. Mungu akatoa ubavu, akafinyanga nani? Mwanamke. Huyo ndio nani? Ndiye Hawa. Kwa hiyo kumbe haya mafungu yanatuonyesha ya kwamba aliyeanza kuumbwa ni nani? Ni nani? Ni Adamu kwanza. Sawa? Tuone kama ni kweli. Je, kwa Biblia sehemu nyingine pia inafafanua? Timotheo wa kwanza 2:13. Je, na Biblia sehemu nyingine pia inafafanua hilo swala kweli? Timotheo 2:13.
Timotheo wa kwanza, neno la Bwana linasema, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
Kumbe ni kweli bwana.
na Hawa baadaye.
Nimesoma yote. Na hawa namna gani?
Baadaye.
Rudia tena.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
na Hawa baadaye.
Mwanzo ngapi?
2:13.
2:10 Mwanzo 2 fungu la 7 na la 8. Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
Kwanza,
na Hawa
baadaye.
fungu la 20 ngapi? 2:20 ngapi?
21.
21. Endelea kwa chini kidogo.
Anasema wala Adamu hakudanganywa,
Ehe. Kumbe wala Adamu hakudanganywa.
ila mwanamke alidanganywa kabisa,
Ila mwanamke alifanya nini? Alidanganywa kabisa.
akaingia katika hali ya kukosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo majibu kamili. Hayo ndio nini? Majibu kamili ya jinsi mwanaume na mwanamke walivyoumbwa. Kwa hiyo jibu kamili ni kwamba mwanadamu ambaye ni mwanamume na mwanamke wa Mwanzo 1:27 ndio huyo huyo wa Mwanzo ngapi? 2:7 na 8, 2:21 na kuendelea mpaka 22. Swali ama nyongeza? Swali ama nyongeza? Swali ama nyongeza? Kuna swali? Kuna nyongeza? Hakuna swali, hakuna nyongeza. Tunaendelea mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 3 fungu la kwanza, hiyo hiyo Mwanzo. Wanasema aliyeasi nani? Ibilisi. Sawa? Lakini hatuoni uasi wa mwanamke huko Mwanzo ngapi? Huko Mwanzo 1 hakuna uasi huko wa nani? Uasi huko kabisa Mwanzo ngapi sasa huko? Soma.
Anasema
Alisoma askofu hata asubuhi hapo.
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio. Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Kama mwanamke. Ndio. Naam.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini
Ndio. Matunda ya wapi jamani? Matunda ya wapi?
Ya miti ya bustani waweza kula.
Waweza kufanya nini? Ndio.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndio. Ndio. Sema kufanya nini?
Mkafa.
Mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Hakika mtafanya nini?
Hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Hamtakufa. Ndio. Ndio. Naam.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala.
Ndio. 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 Sasa msikilize, huyo mwanamke jina lake nani? Unaona Biblia inavyokwenda? Mpaka hapo jina la huyo mwanamke haitwi nani?
Hawa.
Umesikia habari ya Hawa hapa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ndio sasa pia nawapoteza kwamba sio ni mwanamke, mwanamke, mwanamke huyo ndio aliyeasi. Huyo mwanamke ndio wa Mwanzo 1:20 ngapi?
27.
Ndio maana hatajwi kama ni Hawa. Wanasema hivi. Hapana. Inatiririka ndiyo mwanamke, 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 mwanamke. Endelea kusoma.
Anaendelea kusema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo.
Huyo mwanamke he? Naam. Ndiyo. Naam. Sawa.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndiyo. Endelea kutiririka.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Adamu na mkewe. Sasa sikia kwa makini. Adamu na nani?
Na mkewe.
Wasema mkewe huyo alikuwa ameasi, ndio mwanamke ambaye ni nani? Ambaye ni Ibilisi.
Ibilisi.
Sio Hawa. Wanaposema hivi. Lakini sio kweli. Maandiko yako tu wazi. Tiririka, huyo mwanamke ni nani?
Anasema Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Naam. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi.
Akasema, naam. Fungu la ngapi hilo?
La 10.
La 10. La 13.
13 anasema Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya?
Naam. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, umefanya kitu gani hiki?
Mwanamke akasema,
Jina lake ni mwanamke tu. Sawa?
ndiyo.
Kwa mwanamke huyo anasema ndio nani sasa? Ndio Ibilisi, sio Hawa.
Ibilisi.
Ndio maana ni mwanamke. Lakini huo sio kweli, ni uongo. Endelea kusoma.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Naam. Ndiyo. Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote. Na kuliko wanyama wote walioko wapi?
Mwituni.
Mwituni.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Kwa tumbo utakwenda. Naam, sikia kwa makini hapo. Yaani Mungu alipofika mahali pale, alipoona jinsi hivyo, akamlaani nani? Nyoka.
Nyoka.
Sawa?
Ndiyo.
Na pia mwanamke akapewa laana. Laana aliyopewa mwanamke ni kuzaa kwa nini?
Kwa uchungu.
Kwa uchungu. Leo hata kama uko ni mtakatifu, umeokoka sana, ni mtakatifu sana, lazima tu utazaa kwa nini?
Kwa uchungu.
Kwa uchungu. Na wakiona uchungu haufai nini? Hauji, wanakuwekea uchungu namna gani? Bandia. Siku maji ya uchungu. Wanakuwekea uchungu wa namna gani? Kwa lazima tu uchungu uko pale pale. Tuma sasa unazaa kwa uchungu sasa. Lakini hiyo jambo la pili, na tumaini lako litakuwa kwa nani?
Kwa mume wako.
Kwa mume wako. Hapo umeandika tamaa yako, sio tamaa, ni tumaini. Kwa Kiingereza wanasema tumaini na desire. Desire ni sio tamaa, ni tumaini lako. Kwa nani? Kwa mwanamke tumaini, anatumaini kwa nani? Kwa mwanamume. Tumaini lake ndio tumaini lake. Sawa? Tumaini, si unajua maana tumaini? Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana. Si ndivyo hivyo? Yaani kutumaini ni kutegemea kitu fulani kwa mtu fulani. Na hata Biblia pia hata pia Agano Jipya imefanya nini? Imefafanua kwamba enyi wake watiini wa nani? Kama kumtii nani? Mkristo mwenyewe yani. Unaona? Lakini wanaume unaona wao kwa kufanya nini? Kuwapenda. Na wakaambiwa tena mwanamume kwa sababu kila kichwa cha nani?
Yaani kila kichwa cha nani? Cha mwanamke ni nani? Ni mwanaume. Ndio tumaini lake liko hapo sasa. Na kila kichwa cha nani? Cha mwanamume ni nani? Ndio ndiko mjasoma hiyo andiko hilo. Sasa mnamjibu sasa. Ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo unapoona kichwa cha mwanamke ni nani? Kuna mwanamume yuko mahali pale. Ndio tumaini lake liko wapi? Liko mahali pale. Na kichwa cha nani? Cha mwanaume ni nani? Ni Kristo. Yaani Mungu ameseparate kabisa, ameseparate kwa namna gani? Kwa mtindo huu. Japokuwa leo kameingia haka haki haki sawa haka. Huo ni uasi tu. Kama uasi ulivyo uasi mwingine. Sababu uasi lazima uwepo pia. Huo ni uasi. Ndio hiyo ambayo anafanya nini? Ameongea mara nyingi. Maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa namna gani? Hayo ni mamlaka pia hayo. Kwa hiyo maana yake kwa nini? Tutawaambia kule mbeleni, unaona. Kwa anasema hapo. Kwa hiyo Adamu mwanamke nyoka kalaaniwa. Nyoka mwanzoni alikuwa anapaa. Alikuwa anapaa. Hata roho ya nabii imeandika hivi. Alikuwa anapaa. Lakini ipo ile laana nyoka akawa fani sasa akawa akaendelea na nini? Na tumbo. Alikuwa hiyo ni adhabu. Sawa jamani? Lakini Mungu alipofika kwa Adamu, Mungu hakumlaani Adamu. Alilaani nini? Soma hapo. Kumwambia Adamu.
Anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Naam. Akamwambia Adamu, kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usile.
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Naam. Ardhi sio wewe. Ardhi imelaaniwa kwa ajili ya nani? Kwa sababu ya wewe.
Kwa ajili yako
Yaani wewe umesababisha ardhi imefanya nini sasa?
imelaaniwa.
Imelaaniwa ardhi sasa. Kwa hiyo sasa kula kwa jasho. Tuliambiwa asubuhi na askofu hapa. Zamani kwenye mstari wa wapi? Edeni pale kulikuwa kufanya nini tu? Kwa hiyo kwa matunda, yani unafanya nini tu? Unachuma tu na yani hakuna shida yoyote. Hata kulima ilikuwa kama kulima na kuitunza, haikuwa ile ni lugha iliyotumika pale, hakuna lugha ya kuelezea. Ni lugha imetumika pale, lakini haikuwa kulima kabisa jamani, mpaka na jasho. Ndio maana unapo mbele kuja habari ya nini? Habari ya jasho. Sawa? Kwa hiyo Mungu akalaani nini? Ardhi. Kwa mwanamume leo mwanamke. Kuzaa kwa nini? Kwa uchungu. Tumaini lake ilikuwa nani? Kwa namna gani? Isaya 4 fungu la kwanza. Hebu tuongeze mahali pale. Isaya 4 fungu la kwanza. Tumaini ni nini? Tumaini ni nini? Tumaini, tumaini. Isaya 4 fungu la kwanza. Kwa nini awe iwe kwa mume wake?
Isaya sura ile ya 4,
Soma fungu la kwanza kuendelea.
neno la Bwana linasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina
Naam. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mwanaume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, ila tuitwe tu kwa jina la nani?
lako, utuondolee aibu yetu.
Halafu ili sasa aibu gani? Hasa aibu gani? Chakula mnacho, pesa mnazo, kila kitu mnacho. Hamjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Sasa kila kitu unacho, pesa unayo, nguo unazo, chakula unazo, lakini kwa nini tena unasema tu watamshika mwanaume mngapi?
Mmoja.
Huo ni unabii, sawa? Unaonyesha namna gani mwanaume ni wa thamani mbele ya mwanamke, hata kama mwanamke ana kila nini? Ana kila kitu. Wanalau angalau kwamba hata kama sasa tu basi, hata kama umeoa basi mimi niwe wa pili, niwe wa tatu, niwe wa nne, tuwe wangapi wote? Saba. Kwani sio ukweli? Biblia tu, lakini ukweli ni kwamba sawa. Kwani hujakuona wanawake wameolewa wanawake watatu au wanne kwenye familia moja? Kuna shida yoyote? Shida ile uende isiwepo, ilikuwa tu shida tu inaweza kuwa kama labda ni zuio la nani tu la kibiblia kwamba usifanye usioe mitala. Lakini hebu ngoja kidogo niwaambie kidogo. Acha Biblia weka Biblia pembeni kidogo. Tuongee kidogo hapa. Hamjambo watu wa Mungu.
Mwanaume aliyeoa wanawake wanne. Narudia tena. Mwanaume aliyeoa wanawake wangapi? Kwa jamii ni wa ajabu. Maana huyu ndio nani sasa? Huyu ni mwanaume. Haya, ulishawahi kuona mwanamke ameolewa na wanaume wangapi? Na halafu wanafahamiana? Ikitokea inakuwa ni nini? Taarifa ya habari itaanzia Radio Deutsche Welle mpaka wapi? Mpaka BBC, sawa? Mpaka wapi? Radio kwenye mtaa wako. Haya ni maajabu. Ni manini yanaitwa? Maajabu. Lakini kwa wanaume hiyo sio nini? Hii sio ajabu. Hapo nimeweka kwanza kidogo Biblia namna gani? Pembeni kidogo. Sawa jamani? Ndio hiyo hiyo sasa ambayo inaongewa. Huo ulikuwa ni unabii wa Waisraeli, walimwasi Mungu, wanaume wakaenda vitani, wakafa wengi vitani, wakabaki nani sasa? Wanawake bila nani? Wanaume wakawa wachache, wanawake wakawa ni wengi. Waume wengi, ukianza kwa ile sura ya pili kwamba waume zako watakufa wapi? Vitani. Ukianza ile 3 fungu la 24 pale kwa chini. Wengi walikufa vitani. Kwa waliobaki sasa ikabidi angalau sasa tufanye nini tu? Tukaolewa angalau kwa namna gani? Mume mmoja, ili tuondolewe nini? Aibu. Ya kutoa kama sijafanya nini? Sijaolewa. Japo leo wanajikamua kwa Kiingereza ili kama kuficha nini? Si kwa nini? Kwa kuongea kama kwa Kiingereza kama vile inapunguza unini? Ni maana ni single? Maana ni single hivyo, ni single mother. Lakini kwa Kisukuma inaleta shida kidogo. Hamjambo watu wa Mungu. Kwa Kisukuma vile inaitwaje? Hawanana. Hawashimbengumira. Kwa Kisukuma kidogo inaleta kaka nini? Unajua watu siku hizi dhambi huwa wanazihalalisha, wanazipatia majina ya namna gani? Mazuri mazuri. Sawa? Ili kufuta nini? Nguruwe anaitwa mkuu wa nini? Mkuu wa meza, kitimoto. Unaona? Rushwa inaitwa nini? Takrima. Lakini kumbe ni nini tu? Ni rushwa tu. Sawa jamani? Kwa hiyo unaona hivyo sasa Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa namna gani? Mwanamke baadaye. Mwanamke baadaye. Sawa? Huo ndio utaratibu wa kinini? Wa kimungu. Sasa huyo hebu sasa fungu la 20, rudi kule mwanzo. 2 fungu la 20, 3 fungu la 20.
Mwanzo 3:20
Huyu ni mwanamke, tunataka huyu mwanamke Lilith ni Adamu, Lilith ni Hawa, au ni Lilith au ni Hawa. Huyo mwanamke huyu. So, naam.
anasema, Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa.
Kumbe iko wazi. Kumbe mwanzoni alikuwa tu alipoumbwa na Mungu akawa ni nani? Mwanamke. Baadaye sasa Adamu ndiye akamwita nani? Wewe ni Hawa. Kumbe sio nani? Sio Lilith. Wewe ni nani? Ni Hawa. Kumbe hata jina la Hawa alipewa na nani? Na mwanamume. Kwa hii ni kuonyesha mwanamume ni nani? Alikuwa ni mkubwa. Maana jina la Hawa alipewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Na jina la Adamu, Adamu alipewa na nani jina lake? Bwana Yesu asifiwe. Alipewa na nani yeye Adamu? Hivi Adamu ni jina lake? Hivi Adamu ni jina lake kabisa? Mimi Adamu sioni kama ana jina. Sababu Adamu si mwanadamu. Si Biblia alikuwa kwanza imefafanua kwamba mwanadamu wa kwanza ni nani? Yaani mwana wa Adamu. Yesu pia anafanya nini? Anajiita hivyo. Ukisoma kwenye Biblia hapo hutaona kama Mungu anafanya nini? Akamwambia kwanza, kwa hiyo wewe utaitwa nani? Hebu someni kama mtaona hapo, hapo shilingi laki 1.
Kama Mungu akamwita jina lake nani? Ila utaona kule kwamba alipowaumba, sawa? Kule Mwanzo ngapi? Mungu akawaita jina lao. Hao wangapi sasa? Hao wangapi? Yaani jina lao nani? Adamu. Kwa hiyo Adamu sio jina la nani? Sio jina la Adamu. Yaani sio jina kama John. Unaona hiyo kwamba Mungu akawaita jina lao wana nani? Wanadamu. Sasa wanadamu sasa wana majina yao sasa. Ndio maana wanaitwa nani? Hawa. Sawa? Habaki na kama ni nani tu mwanadamu. Lakini Adamu sasa inabaki yeye ni nani? Adamu ile siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona hapa sasa tuli kwenye point yetu. Hilo jina la Adamu, hilo jina la Hawa, mwanamke ndio akapewa na nani? Na nani? Mwanaume. Ndio akampa jina lake ni nani sasa? Ni Hawa. Maswali mpaka hapo au niongeze? Naam, James.
Nina swali hapo Mwanzo 3. Nina swali hapo Mwanzo 3 nani katika uumbaji hapo?
Sawa.
Kwamba Mungu alipoumba nani huyo Adamu na Hawa, aliwaweka kwenye bustani ya Edeni. Na kuambia kwamba yani mle matunda yote ila ule mti wa mema na mabaya msiaguse. Sasa ni mti gani wa ambao unazaa matunda aina mbili, kwamba una mema mabaya pia? Kwa mfano kama umwembe, huo mwembe si ni mwembe, unazaa maembe, hakuna chungwa mle. Sasa ni mti gani? Kwa sababu kusema mema mabaya hapo maana ni matunda mangapi? Mawili. Kwa ni mti gani ambao unazaa matunda ya aina mbili tofauti? Asante.
Sasa hapa sio mti mmoja. Hapo umechengwa tafasiri wewe sasa. Mungu anamwambia akamweka katika bustani ya nini? Akamwambia matunda ya mti wa. Sawa? Soma kidogo mahali pale.
Anasema
Kuna kitu fulani ambacho iko pale lugha ambayo ina sawa, sababu iko vizuri. Pitie nani? Soma.
Mwanzo 2:17.
Haya.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Haya, asante. Alisema askofu hapa asubuhi kwamba huo mti ukila utajua, utakufanya ujue. Sawa? Sio kwamba una matunda ya mema na nini? Ukila huo mti, hilo tunda ukilila, tunda ni ngapi? Yaani huo mti hauna matunda mawili. Huo mti una tunda aina ngapi? Unazaa tunda aina ngapi? Sasa hilo tunda sasa ukila yenye mti huo itakufanya hilo tunda ujue mambo mangapi sasa? Yaani tunda ni moja, ukilila litakufanya ujue mambo mangapi? Mema na manini. Ndio kwa hiyo ndio sio kwamba ule mti wenyewe una matunda mawili. Sawa? Yaani sio mti una matunda mawili. Ila mti wa tunda moja ukiula utakufanya ujue mambo mangapi? Mema na namna gani? Na mabaya. Hiyo ndio tafasiri yake. Unaona kwa makini? Hiyo ndio tafasiri yake. Na hiyo ndio lugha iliyotumika mahali pale. Rudia tena kusoma mahali pale.
Anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Naam. Wa ujuzi. Sawa? Sio mti wa, sio lakini mti wa matunda ya nini? Mema na mabaya. Unajua unaposoma Biblia kwa makini sana. Unaweza kutoka kitu kidogo. Sio mti wa matunda ya mema na mabaya. Sema tu hivyo inakuwa ni matunda mawili. Lakini mti wa nini?
Wa ujuzi.
Wa kujua. Mti wa ujuzi. Mti wa kujua. Mti utakao kufanya ujue mema na mabaya. Ndio tafasiri yake inatumika mahali pale. Usiguse hapo. Unaona kwa makini? Hiyo ndio tafasiri yake hii. Swali lingine. Kwa swali lingine? Swali lingine. Nyongeza.
Askofu, karibu.
Labda niongeze pale tu kwenye kwamba watu wanasema Adamu wa Mwanzo 1 ni mwingine na Adamu wa Mwanzo 2 ni mwingine. Ukisoma hiyo moja Mwanzo 27, Mungu anawaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba, lakini kuna sifa moja imesemwa kwao, waliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Hizo ndio sifa zinazosemwa kwa huyo mwanamume aliyeumbwa wakiwa na mke wake, kwamba akawaumba mwanaume na mwanamke kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Hawajaitwa jina pale, si ndio? Imekaa hivyo, hawana jina, ila sifa zao waliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Ila sura ya pili huko sasa anaumbwa na kupewa jina Adamu, si ndivyo? Mwanzo 2 yenyewe inampa jina Adamu. Baadaye anakuja anaumba mwanamke na mwanaume akampa jina Hawa. Sasa ili ujue sasa kwamba kumbe ni Mwanzo 1 na 2 ni kitu kimoja, unaenda Mwanzo 5 fungu la kwanza na la pili. Hebu soma hapo ili tumuone sasa huyu mwenye jina Adamu amebeba sifa gani?
Anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Huyo Adamu wa Mwanzo ngapi sasa? 2. Si kwenye 2 ndo Adamu anapatikana.
Siku ile Mungu alipoumba mtu,
Siku ile Mungu alipoumba mtu
kwa sura ya Mungu alimfanya,
kwa sura ya Mungu alimfanya.
mwanamke na mwanaume aliwaumba.
Si wale sasa wa Mwanzo ngapi?
Mwanzo 2:1.
1. Si ndio wamebeba sura ya Mungu na mfano wa Mungu?
Akawabariki, akawaita jina lao Adamu, na siku ile walipoumbwa.
Aha. Kwa hiyo hilo ndio jibu sasa la Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Huyu wa Mwanzo 2 ambaye jina lake Adamu amebeba sifa ya mtu wa yule wa Mwanzo ngapi? 2, 1. Kwa sababu Mwanzo 1 wanaumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Mwanzo 2 anaitwa Adamu. Huyo huyo Adamu anasema tena hapo ndipo anabeba sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Tunaona kitu kile kile. Kwa hiyo hapo na mimi alikuja bwana mmoja akiwa na hoja hiyo hiyo akisema kwamba Mwanzo 2 ni mtu mwingine na Mwanzo 1 ni mtu mwingine. Huyo wa Mwanzo 1 yeye hakuasi, lakini wa Mwanzo 2 huyo ndio aliyeasi, ndio alikula matunda. Lakini yule kule huo uzao wake ndio ule tunaukuta Mwanzo 6, wana wa Mungu. Yaani wamebeba vikolombezo hapo. Mwanzo 6 nasema wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu, wakajitwalia wake wote waliowataka. Hao binti za wanadamu ndio uzao wa Mwanzo 2. Sema ndivyo ninavyoelewa. Ndivyo ninavyoelewa. Lakini wana wa Mungu ni wa Mwanzo 1. Yeye watoto wake hakuasi, hawakuasi. Hao ndio wana wa Mungu. Sasa nikamwambia hebu tulia. Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ni kitu kile kile. Mwanzo 1 ni muhtasari wa Mwanzo 2, lakini Mwanzo 2 ndio inafafanua Mungu alipowaumba. Sasa hebu nenda Mwanzo 5. Tulipoenda hapo kwenye mafungu hayo tuliyosoma, sema sifa za mwanadamu yule mtu na mke wake wa Mwanzo 1 fungu la 27 wamebeba sifa ambazo zimesema hapo, waliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Lakini Mwanzo wa 2 huku hazisemi tena hizo sifa, ila akapewa jina lake Adam. Hebu twende Mwanzo 5. Tulipokwenda Mwanzo 5 tukazikuta hizo sifa sasa mbili zimesemwa kwa Adamu, kwamba huyu Adamu wameitwa wote wawili na mke wake Adamu. Sasa hao Adamu wana sura ya nani? Yenye Mwanzo 1 fungu la 27. Akaishiwa na nguvu. Akaishiwa na nguvu kabisa, akapotea, akasema kumbe bwana natakiwa kujifunza sana. Kumbe bwana nilikuwa nimebeba kitu ambacho sicho kabisa.
Kwambia ulikuwa kwenye gunia, umebebwa kwenye gunia. Unatakiwa ubebe kwenye tenga. Macho yanaona unakopeleka, unaona kwamba hapa ni Mtakuja, hapa ni Rufiji. Lakini ukiwa kwenye gunia, yaani utapelekwa machinjioni bila kujua kabisa unapelekwa wapi. Kwa hiyo nyongeza yangu ilikuwa ni hiyo fupi. Asante askofu.